Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Lizi na hii ni BinaTv. Leo bwana nimepata nafasi ya kupiga story na mtoto ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii.
Nei.
Amekuwa ni mtoto ambaye ana trend sana kupitia TikTok na wengi tumemfahamu kupitia TikTok. Amekuwa na maneno fulani hivi ambayo anaongea na wengi wamekuwa wakijiuliza anapata wapi ujasiri wa kuongea yale maneno ya watu wazima. Ndio nimemfuata tupiganie story, kama unavyomuona ni mlemavu na kitu kama hicho. Nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya BinaTv. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua historia ya kijana ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Toto, mambo
Poa.
mzima?
Mzima kama
Marahaba. Unaitwa nani?
naitwa Nei.
Nei.
Eh.
Nei bwana, tumekuona kupitia mitandao ya kijamii ulikuwa na trend. Hivi ile siku ilikuwaje?
Ile siku tulikuwa mnachambana na mama.
Unachambana na mama kuhusu nini?
Mimi ananiambiaje, mtoto mzima mwone haya una na nakurudisha kwa babi wako. Ananijibu, nikamwambia patoki, napendi kwa babi wangu hapa imefika. Ananyosha kidole, hapa utaenda tu na usitake kugombana na watu. Ani nitakuletea mimi ukenge hapo yote. Naambia hapa toki na hapa kwangu, hata kama toka kwangu, yaani unakula kwangu unakunywa kwangu, mbona unaongea maneno yako?
Sasa nani huyo ambaye alikuwa anamwambia mwenzake hivyo?
Yaani yeye aanza kunikomea mimi. Yaani mimi nikafanya kana nikamuuliza hivi wewe una akili? Asema hata kama na akili kama za kwako.
Una miaka mingapi Nei?
Mimi saba.
Saba.
Na miaka 7.
Eh.
Unaongea hivyo.
Ndio.
Na umesema hapo ulikuwa unachambana na mama. Ukiwa unachambana na mama mara nyingi anakuwa anakukosea nini ili uchambane naye?
Ananipema muda wote ndani. Kama nikaa ndani anatoa maneno ya kunya, anatoa maneno ya kafa ndani. Ankai kwa la ndo ana nakimbia zangu na angena ndakaga kule kwa ndugu. Ankai kwa raha, nikai kwa amani.
Nei, unasoma?
Eh.
Asome.
Darasa la ngapi?
Sisomi.
Hausomi?
Eh.
Kwa nini?
Mama hana hela kunipeleka shule.
Mama hana hela ya kunipeleka shule.
Unamwambiaga mama nipeleke, anakwambia hana hela.
Eh.
Basi. Na mara nyingi unamkoseaga nini mama ili yani ambacho anakukwaza?
Tangia nikikaa nikamwambia nirudishe bibi yangu hapa, una bibi wewe? Wewe huna bibi mjini hapa. Mimi nakaaga nalia umonda nalia, akaanza kunitoa maneno ya shamba mpaka na njia viatu mje hapa wote, kwamba umeona, anajibu gikunyo ndani, nakula kwake, nalala kwake. Ananiambia ana nakulisha mimi, unaletea ukenge muone kwa sura hiyo, meno hayo utafikiri kama Mchaga. Ananijibu kunya ndani. Wewe saa ingine akiamua kunitengea ngumi ananivimbia hivi, anaweka vimba kidumu wake hivi, anatoa macho hivi. Sitaka na mtoto kama wewe, mtoto jeuri, nakurudisha kwa wazazi wako.
Baba yuko wapi? Baba yuko wapi?
Ambaye alinitelekeza amepita hapo, nafaishi nalewa na mama.
Baba aliondoka kaenda wapi?
Sijui.
Na kwa nini umesema kwamba baba alikutelekeza?
Alinitelekeza hapa, naishi na mama tu na dada tu na kaka tu.
Mara ya mwisho kumuona baba ilikuwa mwaka gani?
Akumbuki amwacha mdomo.
Umbu
Hata baba ukimuona hivi huwezi kumjua.
Amjui.
simjui, anijui,
Na ukimuuliza mama kuhusu babu waga anakujibu nini?
ananijibu hivi, ananifanyia hivi, sijui.
Na baba akiwa anakutazama kupitia BinaTv unaweza kumwambia nini?
Baba anza kumwambia mama anamdharau, akisema kausha kwangu Nakausha.
Mm. Unapenda kula nini?
Mi chochote kile akinunulia nakula.
Mm. Hivi naye unatamani baadaye ukiwa mkubwa uje kuwa mtu wa aina gani?
Boss.
Boss.
HB.
Mm.
Oh, tufanye mambo hapa.
Mhm.
HB au hiyo imeenda hiyo, au unapema?
Hiyo imeenda.
Shaenda hiyo. Hiyo imeisha.
Unapenda kuwa bosi.
HB papa papa.
Hivi na iwe ni mwigizaji? Mm.
Naigizaga movie zangu.
Unaigizaga na nani?
Na mama.
Nani aliyekufundisha kuigiza?
Mama huyo.
Mama ndo alikufundisha kuigiza. Ilikuwaje siku ya kwanza anakuambia kwamba mwanangu tukae hapa tuigize wote? Yaani ilikuwaje siku ile ya kwanza mama anakuambia kwamba mwanangu kaa hapa tuigize wote?
Ani tuliigiza tuichambana.
Mm.
Hapa mtoto mzima haya una shobo tu, dharau tu.
Mm. Mm.
Na nimekuchoka ndani kurudishe kwa wazazi wako. Naambia hapa toki nimefika. Ananichambua maneno.
Mm.
Akianza kunitenga ngumi. Wewe unatakaje? Mbona kwa mtoto mzima nimekulea mimi unakula kwangu. Afu analeta ukenge pale. Ananipiga ndani. Tunatembeana vichapo ndani.
Na wewe nao unampiga mama?
Mimi kimpia wa ananikata kofi. Ananipiga katafunua. Bami akijadayungu. Na kwa furahi kwa amani ndani. Bana jisikia fresh.
Mm. Hivi yale maneno ambayo unamwambiaga mama mara nyingi watu wanadhani kama unakuwa unaambiwa na mtu kwamba sema hivi. Hii imekaaje?
Ani kweli tu.
Kwamba kuna mtu ambaye anakuwa anakuambia kwamba ongea hivi au
Sifundishwi.
Fundishwi.
yanakuwa yanatoka tu mwenyewe moyoni. Na mama hakupigi?
Hajawahi kunipiga hata siku moja.
Mm.
Mume akimpiga anajua anafanya natamba nakimbia wote.
Anakimbia.
Antafuti tena.
Mm.
Hajawahi kuniona.
Mhm.
Nikimwambia peleka kwa bibi yangu ananijibu, una bibi wewe? Muone kwa ana pakula alete ugaigai. Ya hapo unapomwona ana shilingi 100.
Hana shilingi 100. Kwa nini?
Anatamani rudi kwa bibi yangu anavyonichamba hivi.
Mm.
Bana disturb moyo.
Unampenda sana bibi? Kwa nini unampenda bibi?
Anampenda ndo bibi yangu, tafanyaje tena?
Kwa hiyo humpendi mama?
Hata kidogo hapa.
Mm. Kwa nini humpendi mama?
Pengine nikaa naye anajibu kwa sasa hivi.
Mm.
Nikaa naye anajibu maneno chombo. Anajibu maneno yasiyoeleweka ndani.
Mhm.
Anatega ngumi ndani. Ananivimbia, anaweka mibasha yake sijui. Ananikaa ndani ananitimua. Toka kwangu tatembea bila viago vyako ondoka. Mimba analia mda.
Ukifika kwa bibi ukimwambia kwamba mama amenitukana hivi, anakwambiaje bibi?
Bibi ananiambia wewe nyamaza.
Mm.
Bana punguza hasira.
Mm.
Ami kulala karibu na mafi. Kwa nipange chumba changu lale peke yangu.
Kwa unatamani kupanga chumba chako?
Nilale peke yangu. Maana twabanana nafasi, tunalala wote ndani, tunakula wote ndani.
Mm. Mm.
Afu bado anatukana mimi ndani.
Mm.
Analeta ugaigai du. Afu elewi, ielewi, sielewi.
Lakini muda huo ambao anakuwa anakuambia hivi, si mnakuwa mnaigiza, inakuwa sio serious kwa sababu hapo umesema kwamba wewe ni mwigizaji. Mara nyingi kuna kuwaga na simu hivi mnategesha, mnakuwa mnaigiza, si ndio?
Ni kweli kweli tunaigiza, tunachambana ndani.
Mm. Mm.
Akianza kunichamba naye ananishushia, toka kwangu, sija kuvaa mimi.
Kama ile clip ambayo mlikuwa mnachambana kwenye mitandao ya kijamii juzi.
Juzi
Juzi nimeona.
ananiambia sina mtoto kama wewe, sija kuvaa mimi, ananionyesha kidole.
Mm.
Tafuta mama mwingine aliyokuvaa. Wewe nini wewe? Ndio maana sikupendi tabia zako, amekushinda ulimwengu. Ananitolea maneno Kapapua ananiona nani sijui muone huyu. Ami natamani niende kwa bibi yangu.
Vipi sasa ulishia kuongea na baba kwenye simu? Na humwambiagi mama kwamba naomba kuongea na baba?
Namwambia kwamba niongea babangu hapa. Baba kashakutekeza huko. Basi mimi nakaga nalia humo ndani. Nimelia karibia sita. Nimelia humo ndani akaambia lia tu. Mie nisaidii kitu kilia hivyo. Kwa mimi nanihusu nini ukilia?
Siku ukionana na baba utamwambia nini?
Eh?
Siku ukionana na baba, yani ndo huyu baba yako ambaye amefika hapa sasa umeonana naye, utamwambia nini?
Naambia mama ananitukana, ananikondesha ndani.
Hapo umekonda.
Silali kwa raha. Mama ananibana nafasi. Ananibana nafasi. Ani kidogo ananibana nafasi. Hapo viko maiki ngapi?
Unatamani Watanzania wakusaidie nini? Kwa sababu hapa nimekuuliza umeenda shule, umesema kwamba hujaenda shule kwa sababu mama hana hela. Unatamani Mtanzania ambaye anakuangalia hapa akusaidie nini ili uweze kwenda shule?
Anipe msaada, niende shule nisome, niwe boss.
Uwe boss. Hivi una msanii gani ambaye unamkubali hapa Tanzania kati ya Alikiba, Diamond na Harmonize?
Alikiba.
Kwa nini unamkubali Alikiba?
Ndo mzuri huyo.
Diamond sio mzuri.
Diamond ndo.
Hapa nimefika bwana, nimesikia unaongea kama Mkojani. Hivi unamkubali sana Mkojani?
Namkubali kinyama. Yule mvibake nshai kuigiza ng'ombe unijui. Tuoneshana ukenge. Bwana
Ushai kuigiza na Mkojani?
leo.
Mlionana wapi?
Kunitafiria. Tumeingiza movie zetu. Umechambana.
Aya, sasa mimi nakupa mic hii hapa ushike, uongee na watazamaji, uambie kwamba unahitaji mchango waweze kuchangia ili uende shule.
Moja.
Shika mic hii hapa.
Nipe moja tu, mbili.
Ehe. Aya, inawaka, ongea. Ongea.
Watanzania, naomba mnisaidie msaada ili niende shule. Asanteni Watanzania. Amina.
Okay, sasa mimi leo nataka unichambe kwa sababu nilikuwa nakuona kwenye mitandao ya kijamii unaongea unawachamba watu.
Niambie kweli.
Mimi nataka sasa unichambe leo, nataka unichambe live.
Leta maiki moja.
Haya.
Nipe maiki moja hapo, leta ugaigai.
Nichambe.
Leta.
Haya, nichambe.
Na usinichanganye nikambigika vipi? Shobo tu.
Haya, nichambe.
Mwanamke mzima hii, haya una shobo. Hivyo dharau unavyoleta tamaa hivyo ujirekebishe. Umeshindwa tabia babu. Utakuwa uolewi, tabia yako mbaya.
Mimi huyo.
Jana mfika kwako na kuambia nifungulie mlango. Umeniona kaa sina akili humu ndani. Mpaka nikaamua kuondoka zangu, tabia mbaya. Shobo tu.
Kwa mimi na shobo.
Ndio nimekuita pale kimya. Mbaya ukakimbia, mimi nikakufuata nyuma nyuma, we mbele. Hivyo tabia mbaya kuwafuata watu mbele.
Au sio mwanangu?
Tabia ha?
Au sio?
Baridi tu barafu.
Basi wenyewe.
Nyama huo. Hapo nikwambie kitu. Nilikuwa nataka nije kwako leo.
Kuja kufuata nini kwangu?
Nakuja kukaa siku tatu tu.
Siku tatu tu. Una hela?
Ela navyo kama vyote nakuletea unga, mchele, mboga, kila kitu nakuletea hapa hivi.
We.
Nikuletea mchele utashukuru.
Nitashukuru sana.
Amina. Nipe mkono wa baraka kidogo.
Amina. Amina.
Inshallah.
Amina.
Sasa tufanye jambo letu, movie yetu ile.
Haya.
Sasa kesho utakuja au?
Takuja.
Sasa kwako kuna nani tu?
Kwangu kuna mamangu.
Simu yako iko wapi? Simu imechaji?
Simu. Simu yangu. Hii hapa.
Iko?
Hii hapa.
Ndio simu ya mama hiyo.
Hii ya mama yako.
Ndio.
Hii ya kwangu.
Wewe yako unayo umechaji.
Ah. Kwa hiyo unataka ya nini? Simu yangu unataka ya nini?
Niangalia saa ngapi? Tupige picha kwanza.
Ah, picha tayari tumeshapiga. Alex.
Ametupiga nani?
Sione kamera ile pale.
Anga imepiga kweli. Sasa nikuulize pale.
Niulize.
Hii kwa nikuulize afu ndo nikupe maji. Ile yake. Haiwaki.
Inawaka hiyo. Unaona inapo ukiongea hivi inasikika kule inawaka. Ongea.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Leo ulikuja ukuja?
Nilikuja.
Ulimkuta nani?
Nilimkuta mama yako
Na nani?
na mama yako mdogo.
Uliwakuta kweli?
Ndio.
Ukaulizeje?
Nikamuuliza.
Usitake ongea hapo hapo, hata ugagai. Ongea uliulizeje?
Meli yupo?
Wakakwambieje?
Katoka kidogo.
Hawakuambia wameenda wapi?
Dukani.
Saa ngapi sasa tulia.
Sasa hivi saa 10.
Ah, mama alikuja hakuja huyo? Alikuja. Mbona niambia alikuja?
Nilikuja uniamini?
Ulimkutana na nani?
Nilimkuta mama mdogo.
Na anko je?
Naye pia nilimkuta.
Wewe mlikuja wote? Sasa cha kufanya tuondoke au?
Ah, tuondoke mwanangu.
Hapa hivi unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Ufanyeje?
Nenda kupika.
Uendaje kupika babu kaa kidogo kwa kwanza muda hujaenda. Wewe mfika pikipiki? Pikipiki mfika nayo jaja.
Ah, tumemaliza. Tumemaliza kipindi.
Tafanya tufanyeje?
Imeenda.
Sasa unaenda wapi?
Kwani umempenda?
Wewe umenipenda?
Umempenda?
Acha Mungu.
Wewe unataka uondoke naye?
Wala utawapenda safari wenye TV wengi
Simu yako iko
Oya.
Kwa hiyo umenipenda?
wanaokuja hapo mpaka pole.
hadi inauma. Nitabimia nilipokuona kwa kweli.
Na Zuchu
Butu hayana maana wewe.
Weka mic.
Butu mwaka vijana.
Kwa hiyo umenipenda?
Hadi naumwa tabimia.
Kitu gani ambacho umenipendea?
Natamani ubaki ukae siku tatu. Tupige picha kwanza.
Pige picha. Wewe si ulisema nasikia kwamba unampenda Zuchu.
huyu huyu
Mtu mwenyewe atanipa nini?
Leo unamkana Zuchu tena.
Mtu mwenyewe mzushi.
We.
Ni muhimu. Mimi ni muhimu mwanamke mwana.
Anakojoa lakini
Hapo kwa ana hela yule.
Kwa Zuchu hana hela.
msikie wangu baba.
Mtu hana maana yule.
anajinyea huyo,
Anataka kunilisha.
Hana cha kukulisha.
Unasemaje wewe?
anajikojoa kujinyea.
Kamwambia mbigika babu. So mimi unaona wageni wangu amekuja unashughuli.
Kwa hiyo hapo nasema kwamba unataka kunioa.
Ndio nataka tuwale wote da. Mwanake tuna banana da.
Chumba unaacha chumba.
Chumba unacho?
Chumba hiki hapa.
Alafu mimi na mume wangu tunalala.
Mama anaenda kulala wapi?
Mkalale geto.
Afunge.
Sasa nikuulize sasa. Wewe kwa sasa hivi tuondoke wote. Bora umekuja. Tuondoke afu tutarudi au unasemaje?
Fresh
Au unasemaje bali? Hana shida.
haina shida.
Haipingwi.
Haipingwi.
Haikatai.
Sheria hiyo.
Sheria mwana. Sasa tuondoke.
Bwana mpenzi mtazamaji wa BINA TV, naamini umeweza kusikiliza historia ya kijana, ameweza kujielezea vyema, na wengi walikuwa wanasema kwamba huenda yale maneno ambayo anaongea kupitia mitandao ya kijamii anapangwa, lakini umeweza kusikia ni kijana fulani hivi ambaye ana talent kiukweli, anaweza, kwa sababu ni watoto wachache sana wenye umri kama huyu ambao wanaweza kujieleza, kujitambua na vitu kama hivyo.
Umependeza mtu wangu.
So ameweza kusema kwamba anahitaji msaada hapa alipo, na miaka 7 hajaenda shule kama unavyomuona hali yake. Wewe Mtanzania ambaye umeguswa, una chochote, tutakuandikia hapo namba yake ya simu, unaweza kumtumia chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia ili uweze kumuinua. Bwana, mimi naitwa Lizzy, tukutane next time.
Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.